Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Jana timu ya wananchi walikuwa na furaha kubwa baada ya Yacouba Songne na Tuisila Kisinda kuwapelekea shangwe kutokana na ushindi muhimu wa mabao 2-0 waliopata ugenini dhidi ya JKT. Katika mchezo huu wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, Yanga ilitumia dakika 3 tu kupata ushindi huo kwa mabao ya Yacouba Songne dakika 27 na Tuisila Kisinda dakika ya 30. Huo ulikuwa ni ushindi muhimu kwa Yanga na wa kwanza kwa kocha Nasreddine Nabi tangu atangazwe kuwa kocha wa kikosi hicho katikati ya mwezi uliopita. Tayari Nabi ameiongoza Yanga katika michezo mitatu, ameshinda moja na sare moja na kupoteza moja. Yanga ambayo jana ilicheza soka la kuhitaji ushindi zaidi imefikisha alama 61 sawa na Simba, lakini bado inaendelea kushika nafasi ya pili kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Yanga imecheza mechi 29 na Simba mechi 25 ikiongoza ligi hiyo. Baada ya ushindi huu wa mabao 2-0 jana, mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM na mzungumzia Engineer Hersi Said alionekana kuwa na uzi wa Kaizer Chiefs ambao ni wapinzani wa Simba ambao wanategemea kucheza mchezo wa marudiano hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika Mei 22 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Watu wakawa wanajiuliza imekuwaje Engineer Hersi amevaa jezi ya Kaizer Chiefs. Haya ndo maneno ya Engineer Hersi Said baada ya sintofahamu ile ambayo ilitokea jana katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Januari ya tarehe 7 mwaka 1970 alirejea Kaizer Chincha Gulava Mouteng kutoka United States alipokuwa akicheza mpira wa kulipwa kama mshambuliaji wa Atlanta Chiefs iliyokuwa ikishiriki ligi kuu kutokea jiji la Atlanta, Georgia, USA. Aliporudi nchini Afrika Kusini alianzisha timu yenye mjumuiko wa majina mawili, Kaizer ambalo ni jina lake na Chiefs timu aliyoichezea akiwa Marekani. Kwa sasa Kaizer Chiefs ni moja ya kati ya timu zenye mafanikio makubwa nchini humo na sio tu uwanjani hata kibiashara. Mwaka 2020 kupitia kwa wakala mkubwa nchini Afrika Kusini nilipata mwaliko wa kuhudhuria hafla ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa klabu hii. Mwaliko huu maalum ulisimamiwa na mtoto wa Kaizer aitwaye Bob Kaizer ambaye ndio general manager wa klabu hiyo. Katika sherehe hizo za miaka 50 toka kuanzishwa kwake, biashara ya jezi mpya yenye hadhi ya miaka 50 ilianzishwa na ilikuwa mmoja waliobahatika kupata jezi hiyo na kukabidhiwa na mwenyeji wangu Bob Kaizer. Nasi Young Africans hatukuwa nyuma, nilimkabidhi uzi wetu mkali chapa GSM na mahusiano ya kirafiki yalianzia hapo. Leo nikiwa kwetu Dodoma nikatinga uzi mkali wa Kaizer Chiefs katika kuukumbuka, kuuenzi na kuhudumisha urafiki wetu huku tukila burudani safi ya wananchi. Alama 3, magoli 2 safi bila makandokando. Good job my boys, Young Africans. Hayo ndo maneno ya Engineer Hersi Said baada ya jana watu kujiuliza maswali, imekuwaje Engineer Hersi amevaa jezi ya Kaizer Chiefs ambao ni wapinzani wa Simba wanatarajia kukutana katika mchezo wa marudiano hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika Mei 22 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Engineer Hersi akasema hapana, ni watoe hofu mashabiki na Watanzania. Akaposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi mtazamaji wa Global TV Online, unaweza ukashusha komenti yako na kusema nini wewe unafikiria au nini maoni yako katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.